Filamu inafunguka, zinapigwa sana honi nyingi hapo nje, huku mlinzi akiwa ameuchapa tu. Basi baada ya honi kuzidi, mlinzi aliamua kuamka na kwenda kukimbia kwenda kufungua geti. Bosi wake unaambiwa ni mtata sana, hapendi kufanya kitu mara mbili mara mbili. Mchizi anaitwa Christopher na anatarajia kufunga na mpenzi wake ndoa hivi karibuni. Mara ghafla akampiga kofi mlinzi, eti tu kisa tu amechelewa kufungua geti. Kisikia honi ya gari siku nyingine, naomba ufungue geti haraka. Kwani ulikuwa unafanya nini? Bosi samahani, naomba nisamee, nilikuwa na matatizo tu ya kifamilia. Watu nisamee, nilipitiwa na usingizi. Mbiwa Chris hapendi kabisa kuingiliwa katika mambo yake, ila akamwambia na siku nyingine ukirudia kosa hili next time nitakufukuza kazi na ndio itakuwa mara ya mwisho kuanzia leo. Ila unaambiwa Chris alimwangalia sana mke wake vibaya, ila mke wake ni mwema, akamwambia sorry Akpa, kwa hiyo wewe haina shida, hata usijali. Basi sawa Akpa, bye. Ila unaambiwa alipoingia tu ndani, unaambiwa siku hiyo Kim alifokewa mazee. Unaambiwa upande wa pili huku kwenye mgawa wanapika chakula kizuri sana, yani chakula chao ni bora zaidi. Hasa tunamwona pale mama Adeze na huyu msichana anaitwa Adeze na filamu yetu inaitwa The Burnt Pride na mimi ni ChrissY2. Hakikisha umesubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuona video zetu. Naambiwa mama huyu alikuwepo sana ni mtu wa maadili hata kwenye masherehe. Mida fulani vya jioni tunamwona mamake Adeze huku akiwa anafanya mahesabu. Adeze akamwambia, hivi mama unafanya mahesabu ya nini? Jamani mwanangu Adeze, kwani wewe haunijui mimi? Hata kama sijapata, isitoshe nafanya makadirio. Ni kweli mama, asa isitoshe kwani hapo unaandika nini? Nakusanya hela mwanangu ili uweze kutimiza malengo yako. Unaambiwa huku kwa Chris kabla hawajaanza kula lazima kuomba. Na baada ya hapo waliweza kula. Chris chakula kile hakukipenda, yani chumvi ilikuwa imezidi. Nani akasema nalo pika chakula, mbona kama vile chumvi imezidi? Basi akamwambia mimi chakula siwezi kula, yani chakula kimezidi sana chumvi. Iweje mimi niwe nakula chakula chenye chumvi? Isitoshe kuna matatizo ya pressure, mimi na mimi sipendi. Ila kwa mpenzi wake akamwambia mbona chakula hicho kiko safi tu. Mara ghafla akaitwa mfanyakazi akamwambia wewe samahani, hivi kweli una akili? Yaani wewe ndo umeweza kupika kichakula, mbona kama vile kina chumvi? Hebu hicho chakula kisha uondoke nacho. Ni asubuhi sasa, Chris aliamua kumfuata mfanyakazi na kumsalimia. Good morning, vipi, natumaini wewe ni mzima. Akamwambia yeye, mimi ni mzima. Akamwambia natumaini na wewe umepumzika salama. Naona sasa ulizidisha chumvi, ulikuwa unataka mimi nife. Ila watu wote kwenye nyumba wamekula chakula, iweje tu wewe? Chakula kilikuwa kizuri na kushangaa kutoa wewe kula tu kula, yani mimi nakulipa. Afu isitoshe unaanza mimi kuanza kunilisha uchafu wako. Basi sawa, haina shida. Mimi kuanzia leo nitaamua kuacha kazi na mimi nitaamua kuondoka zangu. Ila binti akasema sawa, haina shida. Kama umeamua kunifukuzisha kazi, sawa. Aliamua kutoka zake na kumfuata mlinzi. Mara Chris akatokea. Iweje unakuwa hivyo? Afu isitoshe hujavaa uniform za kazi. Na wewe nenda kanifungulie geti. Basi unaambiwa Chris alikuwa ni mtata sana. Akamwambia na wewe kuanzia leo nataka uwe unavaa uniform. Ila akamwambia samani bosi, nilisahau tu kwa mara moja. Akamwambia unasahauje? Na hii ni kazi yako. Hivi wewe kweli una akili timamu? Yaani inakujaje akilini mwako kwamba hujavaa uniform? Basi naona wewe sasa una matatizo. Yaani inabidi uende hospitalini ukapimwe. Akamwambia ila bosi samani, naomba usiwe na hasira sana. Basi sawa, Chris aliamua kuondoka zake. Mfanyakazi akaanza kuongea taratibu. Akamwambia wewe, hem njoo hapa hivi. Huwezi kuamini. Chris aliweza kumuita mfanyakazi wake. Akamwambia shuka, piga magoti chini. Basi aliamua kupiga magoti chini, hasa Chris akaamua kuondoka zake. Baada ya kutoka tu mfanyakazi alisimama. Ila unaambiwa kwa mama huku alikuwa anamsifia sana Adeze kwa mapishi, yani anajituma katika kazi. Upande wa pili huku hivi Agnes akiwa anamwambia madamu wake, yani hapa mfanyakazi wa kupika amefukuzwa, kwa hakuna chakula wala nini. Basi madamu aliamua kuondoka zake. Anambia siku zote huku kwa mama alikuwa anamsifia sana binti yake, yani chakula chopika mgawani ni kizuri na ni kitamu. Basi Adeze alikuwa ni mtu sana wa furaha na kumshukuru mama alivyompa experience yake, yani ujuzi. Ila mwanangu ukimaliza chuo naamini mambo yatakuwa mazuri sana, yani utakuwa mtu mkubwa sana. Basi binti aliweza kukubali akasema basi sawa. Baada hapo tunamuona tena mama yake alikuwa amelala. Binti akawa anashangaa akasema hey, mama mpitwa na usingizi. Basi taratibu. Ila unaambiwa kwa Chris alikuwa ni mtu wa kuagiza sana chakula mtandaoni, maana mpenzi wake hajui kupika, ila tu ndo hivyo. Sasa Chris akasema hapa nahitaji nipate mfanyakazi. Ila Chris akauliza, je, unamkumbuka mpishi gani yoyote ule unayemjua? Akamwambia ila mpenzi wangu, yani wewe kila siku tu yani unanifanyia hivi. Mbio upande wa pili huku kuna jamaa mmoja alikuwa ameagiza msosi. Basi Taratibu aliweza kuletwa pale na Adeze. Basi mwamba yule alifika akakaribishwa pale, akamwambia karibu tule. Asa yule mwamba alikuwa hapendi kusikia watu wanasikia makelele. Mara ghafla aliamua kushikwa na hasira, akasema yani nyie kila siku mnapenda tu yani maeneo kama haya watu ni kupiga makelele. Basi aliweza kufika pale hivi Adeze na kumwambia kwani wewe una shida gani? Akamwambia shida mimi sio chakula, chakula kipo vizuri, ila watu wanaongea ongea sana, huwezi kuamini. Yani sehemu kama hii mimi sitamani watu waongee, yani mtu unakula maneno mengi. Basi Adeze akasema inatosha kwa sasa hivi, haina shida, wewe kilichokufuata tu ni bora tu ule kisha uondoke zake. Akasema basi sawa, haina shida, nitakula, nikishakula utabidi unipe hela zangu. Akasema basi sawa, haina shida. Sasa unaambiwa Adeze siku hiyo alikuwa amechukia sana. Upande wa pili uko anamwambia mtoto wake, mwanangu, soon tu nitakupeleka chuo. Upande wa pili tunamuona Kim akiweza kupiga simu ili kuweza kugundua ni mtu gani aliyepika katika harusi ya Chioma. Sasa huwezi kuamini, alifika na kumtafuta huyo mama. Basi mama akamkaribisha, akamwambia mwanangu, asante, haina shida. Vipi hali yako? Akamwambia mimi niko tu vizuri, ila natafuta mfanyakazi ila wa kuweza kupika hapo nyumbani, na mchumbangu anahitaji mfanyakazi wa kuweza kupika hapo nyumbani kwake. Kwa hiyo nilikuwa natafuta na shida mfanyakazi. Basi mama akasema the house of chief. Basi naye Adeze akawa anashangaa. Basi waliweza kuongea mambo mengi sana, kisha waliweza kukubaliana, huku Adeze kama vile hajapendezwa na hali hiyo. Basi walipofika nyumbani akamwambia mama, yani wewe unawezaje kukubali ofa kama hiyo? Yani iweje unataka mimi niende kule kupika alafu na hii kazi yetu kumgawani inakuwaje? Akamwambia mwanangu, naelewa haya yote ni maisha, kwa hiyo itabidi tu uende. Kuamini siku hiyo Adeze aliweza kufika, kisha akaanza kuongea, unahitajika asubuhi na mapema tu uwe tayari umeshafika katika ofisi. Akamwambia basi sawa, haina shida. Okay, mimi sipendi chumvi ziwe nyingi, alafu unataka masuala ya protini na vitamini vyote vizingatiwe. Basi unaambiwa Adeze alikuwa ni mtu sana wa kunyenyekea, kipindi tu bosi wake akiwa anamuongelesha akasema basi sawa, vyote hivyo vitu vyote nitaweza kuvifanya, kwa hiyo wewe hata usijali, nadhani hapo utakuwa tumeshaelewana. Okay, unaweza ukaanza sasa na tunaweza tukapeana mkataba ili kazi yetu iende vizuri. Basi unaambia siku hiyo bosi alikuwa ni mtu wa kuongea sana kwa vitendo. Hasa alikuwa anamuelekeza sana Adeze. Akamwambia basi sawa, kazi inaweza ikafanyika. Basi Adeze aliweza kusaini hapo mkataba na kisha kwenda kufanya kazi. Unaambia siku hiyo Adeze alikuwa anasafisha, ila akawa anamwambia Agnes, wewe huwezi kufanya hivyo. Akamwambia mimi nafanya, ila tu wewe usijali. Sasa unaambiwa siku hiyo Chris aliweza kushuka taratibu, Adeze akiwa anaondoka, maana ilikuwa ni mida tu ya jioni. Basi walisalimiana pale na akamwambia kwa sasa hivi nishamaliza kila kitu, kwa hiyo itabidi tu mimi niende. Akamwambia sasa huu muda unaondokaje na kazi isitoshe hujamaliza? Akamwambia kila kazi nimeshafanya, kwa hiyo acha mimi niende. Akamwambia basi sawa, haina shida, ila ni muda wa masaa mangapi mmemaliza kazi yako? Kama vile mmefanya chap chap. Akaniambia ni kweli, kwa itabidi mimi niende. Basi huwezi kuamini, Chris aliagwa pale na kisha Adeze aliamua kuondoka zake. Kwa Chris akawa namna tu. Basi huwezi kuamini, Chris aliamua kuondoka zake na kisha kwenda kula kile chakula alichopika. Akasema hiki chakula ni kitamu, nani alichopika hivi? Akamwambia ni Adeze. Sasa unaambiwa siku ya Adeze aliweza kufika pale, alikaribishwa. Akamwambia sawa, karibu, naona umefika siku ya leo tena. Akamwambia sawa, nimefika, kwa hiyo haina shida, wewe hata usijali. Ila Chris aliuliza hivi ni lini umekuwa professional? Basi binti alijibu amna saa, ila ni kawaida tu na mimi napika chakula cha kawaida na mimi sio professional. Basi Chris aliweza kushangaa, akamwambia ni wewe umeamua kuniletea mfanyakazi ambaye kwamba sio professional na unawezaje kupika kama hivyo? Akamwambia ila tu ni kawaida, ila mimi nafanya kwenye Mother's Book, anamsaidia tu mama yangu pale. Akamwambia uka hivi kweli uko serious? Basi unaambiwa siku hiyo Chris alikuwa ni mtata, alikuwa yani haamini kama anaweza kupika kwenye migahawa. Akamwambia sasa naomba utoke nje ya nyumba yangu kuanzia sasa hivi. Basi Adeze alikuwa ni mtu akasema basi sawa, haina shida, mimi nitaondoka na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Basi huwezi kuamini, Chris ile kusemeshwa tu akamwambia wewe unaita Chris ili nini? Basi Adeze alikuwa amefika zake nyumbani, akawa anamlalamikia mama yake, anamwambia mama, mimi kazi kama ile siwezi kufanya. Mama yake anamwambia mwanangu, haya yote ndo maisha. Akamwambia mama, mimi siwezi, yani maumivu niliyopata leo ni magumu sana hata kukuhadisia, kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi kama ile, huwezi kuamini. Basi Kim aliweza kumtafuta mama yake Adeze, samahani mama kwa hili lililojitokeza, Kwa Adeze. Akamwambia mama usijali, kwa hiyo acha tu mimi niende na siku nyingine nitaweza kufika. Akamwambia basi usijali, ila karibu tu ndani ili tuweze kuzungumza hata na huyo Adeze. Huwezi kuamini Adeze alifika. Akamwambia he, ni wewe tena umekuja kwenye hii nyumba, umekuja kutafuta nini? Na mimi siwezi kukubalia ombi lako, yani siwezi kuja kwenye ile nyumba, yani isitoshe mmenikosea heshima. Akamwambia sawa, naelewa, ila ni swala la mume wangu tu, nitamwambia. Huwezi kuamini Chris aliweza, japokuwa Chris alimfukuza, ila Chris alikuwa anakula msosi ule. Hata huko pia barabarani wale waliamua kutoka mara moja huku. Akamwambia ile chakula kweli ni kitamu nimekipenda. Akamwambia ni sawa, ila ulivyofanya kumfukuza mdada wa kazi umekosea, kwa hiyo haifai. Akamwambia sawa, naelewa, ila cha kufanya itabidi tu nimtafute tena siku nyingine. Huwezi kuamini. Sasa siku hiyo Adeze alipewa taarifa na mama yake ya kwamba amevunjika mkono, alikuwa ameteguka tu mara moja. Basi aliweza kufika pale nyumbani na kumjalia hali yake pale, akamwambia mama, pumzika, usijali tu mama, utakuwa sawa. Haya yote ni maisha ya watu tunayopitia, ni mambo tu magumu, kwa hiyo hata wewe usijali. Basi mama yule akasema basi sawa, anaelewa. Basi Kimu aliweza kufika pale hivi na akaanza kumwambia Adeze, ila naomba nisamehe, itabidi tu ukubaliane na hali mamako ili awe sawa. Huwezi kuamini usiku ulipofika, yani Adeze alikuwa ni mtu sana wa majonzi, alikuwa anamwangalia mama yake, haelewi kipi afanye, yani alikuwa tu amejichokea. Hasa unaambiwa siku hiyo Adeze aliweza kufika hapo kwa Chris, nyumbani kwa Chris hapo walikuwa wamekaa. Basi Chris akamwambia ni muda wote sana tunaangaliana, kwa hiyo vipi kama umeshindwa kuongea na mimi naomba tu uondoke. Basi unaambiwa Adeze alikuwa hana cha kujitetea, akamwambia ila samahani. Samahani ya nini? Samahani kuhusu nini? Akamwambia samahani, naomba unisamehe kwa kile kitu kilichojitokeza, kwa hiyo sikutarajia kama niliweza kufanya, labda nimefanya kosa. Akamwambia basi sawa, basi nimeamua kukurudisha kazini, kwa hiyo kuanzia kesho unaweza kufanya kazi na kesho unaweza kaondoka. Basi Adeze alikubaliwa, akasema basi sawa, asante, haina shida. Sasa ni wiki moja hivi imepita, unaambiwa Adeze alikuwa ni mtu wa kupika chakula kizuri sana. Sasa unaambiwa siku hiyo akamwambia yaani chakula chako hata mimi nimekifurahia. Sasa unaambiwa hapo hivi kwenye msosi hapo. Akamuuliza Agnes, mbona wewe siku hizi umebadilika sana? Yaani umekuwa msafi msafi. Yaani kuanzia lini umekuwa hivyo? Akamwambia hapana, ni Adeze tu aliamua kunishonea sare hii kwa vile haina shida. Akamwambia sawa, naelewa. Yaani iweje amekushonea sare alafu isitoshe sio jukumu lake? Akamwambia hiyo sio kazi yake. Akamwambia ni yeye mwenyewe tu aliamua kunishonea, kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo hata wewe bosi wangu naomba usijali tu. Huwezi kuamini, unaambiwa siku hiyo Chris alikuwa anashangaa sana. Aliamua kumuuliza Kim, je, taarifa hizi unazo? Basi Kim akasema ni aliniambia, kwa hiyo tu wewe usijali. Na unaambiwa siku hiyo Adeze alikuwa ni mtu wa usafi sana, anapenda kufanya usafi huku akiwa anamwandalia bosi wake chakula. Basi Chris aliweza kufika hapo hivi, akawa anamwambia wewe kwa nini unafanya usafi? Akamwambia hii kazi sio kwako, ni kazi ya Agnes. Akamwambia ni sawa, naelewa, ila tu napenda kufanya usafi katika maeneo yangu ya kufanya ya kazi. Akamwambia ila bosi, mimi naelewa, yani nikifanya usafi hapa pia mambo yanakuwa sawa, hata napopika msosi wangu chakula chote kinakuwa kisafi katika mazingira haya. Pia yenyewe usafi wa chakula kinaanza na eneo sehemu lilipo. Basi Chris alikuwa ni mtu sana wa kumshangaa sana Adeze, yani alikuwa anamueleza mambo mengi sana huku kusikiliza bosi, maana umeniita. Akamwambia okay, sawa, haina shida, ila Adeze, kuna mambo nataka tuongee. Hivi wewe ndo uliyemshonea Agnes sare hizo? Akamwambia yeye, ni mimi ndo nilomshonea, kwa hiyo haina hata shida, nimeamua tu kumshonea. Akamwambia sasa hilo sio jukumu lako, na kwa nini uweze kufanya kitu kama hicho? Akamwambia hapana, saa, ila wewe hata usijali, mimi nimemshonea tu kama ili aweze kuipenda kazi yake, ila na akili yake ili iweze kuipenda kazi yake. Akamwambia asante Adeze, ila kwa sasa naomba upumzike. Akamwambia basi sawa, haina shida. Basi unaambiwa siku hiyo Chris alikuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa sana.